Choosing what is better. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuchagua ama jambo la kuchagua jambo lililo jema ama jambo lililo baya. Unajua kuchagua kuko na kuchagua. Mchungaji mmoja alisema hapa kuna positive and negative. Na kuna choosing wisely or unwisely. Bwana Yesu asifiwe. So kuchagua kulianza katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Adamu ukisoma chapter 3, labda wale tutaenda nao, kama mtu anaandika ataandika tukienda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika Genesis chapter 3 verse 1 to 6 utapata hayo mambo ya kwamba wakati Adamu na Eva ama Adamu na Hawa wanapokuwa katika shamba la Edeni, kuna maagizo ambayo wanapewa na Mwenyezi Mungu. Wanaambiwa ya kwamba mtakaa hapa. Na unajua katika shamba la Edeni walikuwa wamepatiwa maisha ya kuishi maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Wakawa wakati wanakaa katika shamba la Edeni watakaa maisha yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watakaa maisha ambayo hawatateseka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kuna jambo linatokea tu, kuchagua. Ambia mwenzako kuchagua. Praise the living God. So ninapata ya kwamba wakati shetani anakuja kumjaribu Hawa, anamjaribu ya kwamba ale lile nini tunda ambalo alikuwa amekatazwa na Mwenyezi Mungu, lile liko katikati ya shamba, msifanye nini? Msile. Praise the living God. So yeye wakati anakutana na shetani, shetani anamjaribu, lakini kumbuka huyu Hawa alijua vizuri Mungu amefanya nini? Amekataa. Kwa hivyo yeye mwenyewe anaamua kulila lile tunda. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anaamua kulila lile tunda, na anapolila lile tunda, it is her own choice. And remember, my Bible tells me that it is Eve who was deceived. Bwana Yesu asifiwe. Wababa, tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndiye aliyedanganywa, Hawa ndiye aliyekuwa deceived. Adam was not deceived. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. So Hawa anakula tunda kwa sababu she was deceived. Even though she was deceived, alimake her own choice ya kufanya nini? Ya kukula. Sasa pata huyu mtu anaitwa mwanamume, sasa yeye ni Adam, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Adam wakati Eve anakula anaona ni vizuri because he has made a choice, anapatia Adam. Kwa hiyo Adam ana make choice ya kukula na ana disobey Mungu, anakosa kutii Mungu kwa kujua. Praise the living God. So Adam anatenda dhambi ya kufanya nini? Ya kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupo? Leo naomba mtu asilale, si ndio? Ukisikia unataka kulala, enda pata fresh air urudi. Bwana Yesu asifiwe. So yeye anakula tunda, anafanya makosa kwa kufanya nini? Kwa kujua. And remember, these people, they made their own choice. Chaguo la leo, maisha ya kesho. Wengine tunateseka leo kwa sababu ya dhambi ya nani? Adamu na Eve. Bwana Yesu asifiwe. Labda tungekuwa tunasema tu hosana hosana katika shamba la Eden. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So they had power to say no. These people had power to say no. Lakini hawakusema hapana. Bwana asifiwe. Even in church this is what is happening. Watu wanaingia kufanya chaguo mbaya, alafu wanapofanya chaguo mbaya wanataka wapate mtu wa kusingizia, wanataka wapate mtu wa kuwekelea, wanataka wapate mahali pa kubandika, lakini wenyewe walifanya chaguo mbaya. Ibukana, haleluya. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu, when you see some people who are mad along the road, Usijaribu kuwahurumia wote, maana wengine wanateseka barabarani kwa sababu waliamua. Mtu hajanipata. Bwana Yesu asifiwe. Ibukana, haleluya. Wengine ni wendawazimu kwa sababu walifanya nini? Waliamua. Hana hurumia mwendawazimu yote kwa barabara. Hadi wahenza watu mtingoni, wakatukana wachungaji, wakaambia mchungaji, hakuna kitu utaniambia, numbone kiliki, utaniambia nini? You are useless, I'm the one paying you. Alafu mchungaji ananyamaza, mchungaji anaenda kwa magoti, alafu hakuna mtu anamwelekeza huyu mtoto kuomba msamaha, alafu kesho unamuona anaokota makaratasi. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. So ninatangaza ya kwamba usihurumie mwendawazimu yeyote, kwa sababu wengine it is their own choice. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Ni mkutano wa kina mama. Wamama tulio katika nyumba ya Bwana, wakati tunaingia nyumba ya Bwana, wacha tuwafundishe watoto wetu nidhamu. The youth, I believe some of the youth are here. Wakati unakuwa katika uwepo wa Bwana ama uko nyumbani mwa Bwana, hata ukiona neno limekukera, wacha kwenda kutazama mchungaji kwa macho, maana matokeo yapo, matokeo yapo, matokeo yapo na ni mabaya. Wamama tuwaonye hata watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapata wakati wanaharibika, wanasema kuzikukawe mwirwazizana, unyole mwirwazi khalitsendi yakhutsa aliyomba abana bonekha, abana bonekha, na lobakhola makosa mwaliyo mukhola ndina mulola. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. So ukichoose, unapochagua lazima ujue, because tumesema kuna kuchagua wisely na kuna kuchagua unwisely. Bwana asifiwe. Praise the living God. Mimi huambia watu wale niko nao katika Kibera ya kwamba hata ukiona mchungaji na mapungufu yake, wewe enda kwa magoti, fanya nini? Muombee. Sababu hujui naye wakati anaenda kwa Mwenyezi Mungu peke yake anasema nini, na huwezi kujua Mungu anachukua hatua gani. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimnyoshee mtumishi wa wale wanasoma Biblia. Ukisoma First Chronicles 16:22 utayapata hayo maneno. Ukisoma Psalm 105 verse 5 utayapata hayo maneno. Do not touch the anointed one of God. Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu ainuliwe. Not only hawa watoto, not only hawa watoto ambao wanafanya sarakasi ndani ya makanisa. You will get even some of the leaders that made a choice just to frustrate a pastor, and they team up. They team up. Wanasema ni litu yakunyora zahabu anapita nakorani, and then they team up and then they brought things against the pastor. Huku kwenu hakuna, najua huku hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kwa sababu gani mchungaji anahubiri? Unajua mimi niliambia watu wangu katika kanisa langu nitahubiri injili without compromise. Wengine wanasema mwilwa hapa kwa usharati hena ubitiku, hena ukoreni ubitiku, hena uyiwa sena sana. Praise the living God. So kwa sababu mchungaji amehubiri injili without compromise, wanasema huyu mpaka afanye nini? Aende. Na kukorenji yenya kutumikiriza bana ba praise and worship team. Umulla kumtume azia panguse abole mwirwazi, nimekuja kukupanguzia nyumba ama nimekuja kufulia. So akienda kule dakika kidogo, wale wengine wamekuja ina group wameingia. Hey, Kwa nini uko tu hapa peke yako? Mchungaji ndio alikuwa ameniambia nikuje, alikuwa amenipatia date. Kumbe this is the plot of leaders. Am I speaking to leaders in the house? Bwana Yesu asifiwe. Bandukiramba. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. And then wanawekelea maneno kwa mchungaji mpaka watafuta barabara ya mchungaji kufanya nini? Kwenda. Ataenda, yes, akipanguza machozi, na ataenda mahali na apige magoti alilie nani? Baba. Anapolilia baba, ujue hiyo tabu yote imekuja kwenu. Kama kuna mama ndani ya nyumba ya Bwana ambaye ni mama kiongozi, be it mama tour, be it mama director, any leader ambaye ni mwanamke, ukiona watu wanapanga maneno kama hiyo, toroka. Sijasikia vizuri. Nimesema ukiona wanapanga toroka. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili ulinde ushuhuda na ulinde kanisa la Mungu. I'm speaking to women. Ndio kanisa lisisambaratikie mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise the living God. Choosing. You can choose wisely or unwisely. I was looking to this, that wakati mwanamume anataka kuoa. Okay? Mwanamume anataka kuoa, si ndio? Anatazama msichana mrembo mzuri. Na kuna huyu msichana anataka kuolewa, si ndio? Anatafuta mwanamume mzuri. Alafu unajua hii wanaitwa Gen Z. Gen Z, they have a very big problem. Wamama tuko na kazi ya kufundisha watoto wetu nyumbani mwa Bwana. Because hao watakwambia, aha, I was looking at the fingers. Oh no, those, no, not those fingers. You know, I was looking at the nose. It has popped out. What? Bana beruna baba ile kumai. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So huyu mwanamke akitazama mwanamume, kuna yule anatazama akaona mali. Akasema naolewa sababu nimeona nini? Mali. Mali inapoisha atakuacha kwa mataa. Bwana Yesu asifiwe. Mali inapoisha atakuacha wapi? Kwa mataa. You must know how to choose. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue jinsi ya kufanya nini? Kuchagua. Maana wakati wa kuchagua lazima Mungu akupe Roho Mtakatifu akusaidie. Naye kama ni mwanamume ameona msichana mrembo, kama ni kwa praise and worship team, anasema pastor niombee tu. Yule niliona, kuna kanisa inaitwa Hills ama Bypass. Yule niliona bypass tu ule kwa praise and worship. So yeye hajaoa mke, ameoa yule aliona akisi with the beauty. Anapofika kwa nyumba hata hawezi kumtii, hawezi kumheshimu. Yaani sababu hakuchagua mke kutoka ndani, aliona tu beauty na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Anapofika naye kwa nyumba, hata kupika chakula afanye nini? Hajui. Wamama tuwafundishe watoto wetu kupika chakula. Yesu ainuliwe. Unapata mama ako tu kwa mabesheni anafua nguo na mtoto wa form 4 amekaa. Not in my home. Not in my home. Not in my home. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mama nikipata umeinama unafua na msichana wa form 4 amekaa, nitakuita vile Biblia inasema mwanamke mpumbavu. Kanisa tupo. Bwana Yesu asifiwe. Ati hata nikarangia mboga vibaya. You are a failure. You are not a teacher. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu huyu mtoto asipojua kupika na mtu amechuzi yeye ameenda naye mahali, akishindwa kupika atawekwa kwa gari na vitu vyake vyote atarudisha kwa. Hata kuwe alienda na harusi atafanya nini? Atarudishwa. Praise the living God. Unapata hata kupika uji.
Busera.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you fail in all the areas, hata mtoto huyu kupika uji hajui. Mbula nunu mundu ambulira. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
Kwa mlango. Choosing and wisely. Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. I want to believe if you are choosing, kama umejazwa na Roho Mtakatifu na unataka kuchagua, labda kama unachagua mke ama unachagua mume, umeenda kwa magoti, umeomba vizuri, vijana mpo? Bwana asifiwe. Hapana kukimbia kimbia tu. Hapana kushika matunda yote. Umeshika avocado, umeshika apple, umeshika gani, mpaka hata umechanganyikiwa gani ta. Yesu asifiwe. Ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kuchagua kilicho bora. Na hata kama ulikuwa you are full of Holy Spirit, umejazwa na Roho Mtakatifu na labda ulichagua kila kitu vizuri, Mungu atakitengeneza kiwe kizuri. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kuna vitu ambavyo sijui kusema kwa Kiswahili, sababu nataka hao wamama Wajaluo kama mimi wasikie. Kuna hii akandu kakiranga obule kano kalango eshisiri. Shilangwa shiriena? Shisiri no. Na hii inakaa kama uma mlanga mke kijambi hii uma ni. Hii kubwa ya uma inaitwa kwa Kimaragoli. Si ni uma tu. Alafu kuna nini? Jembe. Bado tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukichukua uma na huyo amechukua jembe na huyo ako na sisiri, kwa sisiri anacheza bure. Praise the living God. Bandana wote watapanda wote na wote watavuna. Sijui kama mtu ananipata. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuko pamoja. Wazee tuko pamoja. So unajua ni vile tu wewe mwenyewe unafanya kazi yako vizuri. Sasa ukianza kulalamika kisiri cha hiki kilima buraida. Nuwabukula kucheza kwa mayoya yoya tanotia. Because hiyo ndio ulichoose. That is what you chose. No one helped you to choose. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Hii yote itafanya kazi. Bwana asifiwe. We have women who have chosen to be lazy. Wanawake wameamua tu kuwa wavivu. The Bible does not, kwanza God does not want lazy people. Unapata huyu mwanamke ameamua kuwa lazy, na hata kutokuwa lazy peke yake ameongeza kukuwa mpumbavu sana. Bwana asifiwe. Anakaa malangoni. Yuko tu. Mzee akitoka asubuhi hata ajui mzee wake alienda na nguo gani. Ametoa mzee sababu mzee yeye ni wa bidii, amevaa huku soksi ya red, amevaa huku ya blue, amevaa viatu anaenda. Kwa sababu anatoka saa 9 atajulia barabarani, kumbe alivaa soksi huku ya red na huku ya nini? Ya blue. Na huyu mpumbavu bado ako kwa kitanda anafanya nini? Analala. Abola ikidai change umrungeti. Bwana Yesu asifiwe. How I wish hapa wangekuwa wamekuja couple, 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 couple. Bwana asifiwe. Ibuka na haleluya. Alafu huyu mwanamke kwa sababu ni mpumbavu, mume wake kwa sababu is a hard working, anaenda anafanya kazi, analeta chakula nyumbani, anasema hii jaribu iende mwezi mmoja. Mpumbavu wakati mama Karo anakuja, kayambia kuisukari ya kutaka amepeana. Mwingine anakuja kumama bana wange bakoinzara mbekubushi ya kutuliza. Unasema umanye ndakunyora zinguza lakini sina kasala mbeku ya kusundura salad. Alafu within 1 week budget ya 1 month imeisha na 1 week. Jiangalie, jiangalie tu mahali umekaa mama, jiangalie. Jiangalie ujiulize wewe ni mpumbavu ama wewe ni mwenye hekima. Hapa hauwezi kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kuongezea zaidi, ameharibu chakula nyumbani. Usiniambie.
Ati nilikuwa nasaidia. Hata ukisaidia, huyu tu ndio anakujanga kwako kwa mlango kila siku msaada. Na yeye mume wake si atoke. Bwana asifiwe. Sharing is caring, yes, but you must be wise. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaleta kesi zingine petipeti kwa mchungaji zenye inatakana umalizie nyumbani. Hivyo kana haleluya. Huyu mwanamke ni mpumbavu sana because hata stima ikipotea alinda baba Faith yaza kureke ndiki ikando. Ama kureke ndiki ikando. Surely. Bado tuko. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So when choosing you must choose wisely, na lazima uchague ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Unajua mwanamke huyu mpumbavu anapatikana katika Mithali 9:13. This woman ana makelele, hana maarifa yoyote wala hajui lolote. That is what the Bible records. Hana maarifa, ndugu yangu, hana nini? Maarifa, wala hajui lolote. Shimbori shindazino kuola kabisa la kumina kama. Bwana asifiwe. Praise the living God. Remember, God will bless the work of your hands. When you go to Deuteronomy 39, anafanikisha kazi ya mikono yako. Hajasema atafanikisha ya mume wako, atafanikisha ya mke wako. So huyu mwanamke anapotoka kwenda kutafuta, wewe pia toka kwenda kufanya nini? Kutafuta. In fact, when you go even to Proverbs 31:10, ukiendelea huko, inakwambia mwanamke mzuri ni yule anaamka mapema kama watu bado wanalala, kwenda mbali kukileta chakula cha nyumbani mwake. Bwana asifiwe. Nyola mundu yitsamu kanisa bora mbekuni sadaka dawe, but Nyasaye yakumanya za siambe. Nyasaye yakumanya. You are misusing the word of God. Bado tuko pamoja. Pale nyuma bado tuko pamoja. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaibariki kazi ya mikono yako. You choose to be lazy, boma lako linakufa na umaskini. So which means even for you to be poor, it is your own choice. Hii nataka nirudie na sauti sana. For you to be poor, it is your own choice. Amusha mtu kama analala, mwambie for you to be poor, it is your own choice. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoke kufanya kazi kwa bidii ili tufanye nini? Tubarikiwe. Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe. I believe I'm speaking to the children of God. Naamini nazungumza na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, tuko nyumbani mwa Bwana. Praise the living God. Whatever we choose, we should be role models to the coming generation. Na zaidi mno haswa wasioamini neno la Bwana. Because kuna watu ambao wanataka waone vile umefunga hii kitambaa unafanyanga nini? Hata kwa plot unakaa namna gani? Matamshi yako inakaa namna gani? They want to know. Lakini ukifunga hii kitambaa na matamshi yako ni mabaya, hata huwezi kusalimia jirani. Wanasema huyu akienda mbinguni, hata mimi mlevi nitaenda. And that is the worst thing mtu ambaye hajaokoka inafaa aseme kwa Mkristo. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibuka na haleluya. Lazima tuwe role models kwa generation ambayo tuko nayo na hata ile inakuja, na zaidi ya mno wasioliamini neno la Bwana waamini na wafanye nini? Waokoke. Bwana asifiwe. We have another group ambayo pia uchuzi vibaya sana. We have these members ambao huanza kanisa. Wanatoka kwa kanisa na sababu zao, si ndio? Labda walianguka kura. So wakianguka kura wanatoka na kagrupu hapa, wanaenda kuanza kanisa yao. Na wengine sio ati walianguka kura, wengine wanataka hii Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. This is a church utapata ya kwamba secretary ni mume wa mama director. Their son-in-law ndio CED. The deacon ni shemeji wa secretary. The treasurer ni mother-in-law. Nakwambia hii hata ikuwe meli kubwa itazama. Wewe ni bali munuba sibaleka kubala ba drop it city tienisi. I don't know whether they are there. Might be the Holy Spirit is speaking. Bwana Yesu asifiwe. Ibukana haleluya. Hata iwe meli kubwa itafanya nini? Itazama. Nataka nikwambie itazama namna gani? Huyu ni mother-in-law ya huyu. Wakati huyu mume atakosea huyu, na huyu mother-in-law ndio mama director ama ndio nani, atasema hiyo kanisa hata kanyaga. Anajiita secretary, hata kanyaga. Tunaenda kumkanyagia mpaka atoke nje. Na they will plot everything mpaka huyu secretary afanye nini? Atoke. Wakikaa kidogo kidogo, huyu shamazi tena amepatikana na makosa. Wanang'ang'ana mpaka wasukume hii nje. So unapata kanisa hili ya taabu. Kanisa hii mchungaji hawezi hata kurekebisha dhambi, kwa sababu ni watu wamekolea hata kwa mambo yasiyokuwa mazuri. Mchungaji akirekebisha dhambi wanamfukuza. I want to believe Gachie District hawana hii yote, but now the Spirit of God is speaking. Bwana Yesu asifiwe. Watafanya nini? Watamfukuza kwa sababu mchungaji amesema ukweli. Sijui kama iko huko. Unapata mchungaji anaishi kwa nyumba ya kanisa. Kuna nyumba za kanisa huko. Mchungaji anaishi kwa nyumba ya kanisa. Alafu imekuja niseme, kwa hivyo usiseme nimekuona. Imekuja tu niseme. Mama director anapika chakula sana ya usiku ndio anaenda kwa nyumba ya nani? Ya pastor. Mwili wa ndakunda nguletere chukulia. Na ingubu ya afwae. Bwana asifiwe. Bashare bakashiringa. Ena vile ya kumolo. Bwana Yesu asifiwe. Nguo amevaa inatangaza hata, lakini yeye amepeleka nini? Chakula. So si amepeleka vyakula yote. Praise the living God. Mchungaji akihepa hiyo, basi hapa kanisa hafanyi nini? Hakai. Na ninakwambia kweli hata kaa. Na ukiona mchungaji ameenda katika hii assembly ametulia, ameingizwa bomu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Praise the living God. Nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo hapa kwetu hapana. Alafu unajua hao watu ni Wafaransa. Unajua mimi si Mfaransa lakini najua Kifaransa kidogo kidogo. Dini imefanya nimejua Kifaransa kidogo. Hawa ni baba abantu bena ababora nimbo bo nisu su. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ibukana haleluya. Wamama lazima tuwe wamama wa nidhamu. Wamama tuwe wamama wa kulinda makanisa kwa njia ya kiroho. Wamama tuwe wamama ambao tutarekebisha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. This church cannot even grow spiritually because these people walikuwa na malengo mabaya. It cannot grow spiritually. Nimba nimbe hamuhenza kuli kanisa kuli liene. Amulali holandi. Hata wakiambiwa leta shilingi 200 wanaleta 150 because ya kunya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkisema tunataka shilingi 100,000 ambayo inaweza patikana, wanaleta mia ngapi? 200. Kazi ya district hawezi fanya, kazi ya executive hawezi kufanya. Alafu wanasema kubitira Masai simwakumanyaza kunye kube kanisa ndogo. Wakati mlijitenga ndio mlikuwa kanisa kubwa. Are we still together? Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wamejaa na kelele tupu katika midomo because hakuna kitu wanaweza kufanya.
Mseme tutatuma huko Leyman Iburi. Hata mseme leo treasurer anaenda, treasurer anatoka huko anasema aenda kugereza mira. Ila ndani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So inatakana tuwe watu wa kuonyesha kwa matendo yetu ya kwamba tulichagua na twaweza. Sijui kama mtu amenipata. Tulichagua na tunaweza. Bwana asifiwe. Tutaonyesha kwa matendo. Nilipoingia hapa nilifurahi sana because sikuona lwanyerere lunyikhi ndoli bandu biruli luno. So I'm speaking to the right people. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Wakati mnajitenga lazima tufanye kazi ya Mungu. Na tena tufanye kwa moyo. Na kina nani wanafaa wafanye kazi ya Mungu kwa moyo ndio wasukume hata wengine wafanye? Akina mama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama. Umama, kanisa ikiharibika ni wamama. Kanisa ikisimama ni wamama. Nyumba, ndoa ikiharibika ni mama. Ndoa ikisimama ni mama. Sababu hata mwanamume akuwe mbaya kiasi gani, unasemanga tu wacha mnisaidie kuomba. Ukikuja kwa fellowship Thursday, mnisaidie kufanya nini? Kuomba. Mnisaidie kuomba. Na mahali kuna Roho Mtakatifu lazima atalinda. Bwana asifiwe. Praise the living God. Katika ulimwengu huu tunaoishi, vitu vingi vyaweza kututoa kwa uwepo wa Mungu. Maana mahali tumesoma hapo katika Luka 10 mstari wa 38 hadi 42, tunamuona Mariamu akifanya nini? Akikaribisha Yesu nyumbani mwao. Na wakati anamkaribisha, there are distractions. Kuna vitu zinasumbua nani? Mariamu. Martha. Bwana asifiwe. Kuna vitu zinasumbua nani? Martha. Sababu Martha amekaribisha Yesu. You know, I want to believe hata kama Mariamu alikuwa huku ndani, moyo wake tayari ulikuwa umefanya nini? Umekaribisha Yesu. Lakini these people wamekaribisha Yesu in different times. Bwana asifiwe. Wamekaribisha lakini in different styles. Kuna mmoja anahangaikia mambo ya dunia. Yaani si unajua tumbo tu ni vitu vya dunia. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine ameamua, Mariamu ameamua kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Yeye anakaa na kutulia. Anatulia miguuni pa nani? Pa Yesu. I want to believe this was just a good class. Nimeona mwalimu amekuwa hapa, alinifurahisha sana. Huyu alikaa miguuni pa Yesu na alikuwa katika darasa. Na unajua ukiwa katika darasa unasoma maneno mengi. Bwana asifiwe. Na huyu anahangaikia vya ulimwengu, si ndio? Anahangaikia vya tumbo. Lakini hata katika kuhangaika kule pia she's being distracted because anarudi tena kuuliza Yesu maswali. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi kuuliza Yesu nini? Maswali. So though what you know, neither of them was wrong. Hakuna aliyekuwa na makosa according to me. Hakuna aliyekuwa na nini? Na makosa. Lakini ni vile tu mmoja anafanya the physical things na mwingine anafanya the spiritual things. So kwa sisi wale tunajua Yesu, lazima we dwell on the spiritual things. Kufikia hapo tuko pamoja. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. You know, Martha was doing for Jesus and Mary was being with Jesus. So I would prefer us to be with Jesus. Bwana asifiwe. Ingawa nitafika mahali nikwambie lazima upikie nani? Mchungaji. Sikila kushiriki no. So as much as unahangaikia hivi, usisahau kuwa kwa uwepo wa Mungu. Ibukana haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sira libanje lindala ni wala ndali ninzala iwe wamba shuhulia lwandali ninzala iwe wamba shuhulia alirebo mwami yalinyingashi mwami alibabolera ndi kawabolera bamwabobobo wabolera inze. So as much as tunaweza shughulikia haya mambo ya ulimwengu haya, tusikose kukua katika uwepo wa Bwana. Our main agenda ni kukaa katika miguu ya nani? Ya Kristo. That is our main agenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapokaa katika miguu ya Kristo ndipo tunajazwa hata na Roho Mtakatifu. Tunapotoka tunaenda kuambia watu Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Praise the living God. You can hallelujah. You can hallelujah. Yesu anaweza. Unajua, unaposhughulikia mambo ya tumbo ni hatari. Nimekaa katika hii dini, kitu ambacho kinaweza kufanya mtu akukasirikie ni chakula. Na haswa ukiwa kiongozi, ukiona watu wako karibu na wewe, hata ile ulikuwa umepakua wapatie. Bwana asifiwe. Ufanye nini? Uwapatie. Sababu hawa wapendeni wazuri tena ni hatari. Watakungoja miaka 5 ikiisha, ukirudi kuomba kura watakwambia si wani mabutima. Ukwaliza anwarangwani power. Wani mabutima na bakuwa ikura yange da. Bwana Yesu asifiwe. So as much as tunahangaikia mambo ya ulimwengu, tusitoke kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mary alikaa kwa uwepo wa Kristo. I believe she was quiet listening to the teachings. Na shida ya wamama katika kanisa la PAG, hawataki mafundisho.
Hallelujah.
Nubola Genesis chapter 1 ibola na kubora mwirwazi ndamanya Revelation 21 ibola. Yani she's even ahead of you. Na ukimkalisha vizuri hakuna kitu anaelewa. Na mwingine kwa sababu umeona labda unataka umkuze, ukimpatia pulpit kidogo, akihubiri kidogo, alafu bantu bakole amen, amen, abora inzenda akuduke. Inzenda akukorani. Kainda akubita mwakunda kulinzi, ndakubita mwirwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tupende mafundisho, maana tu ni mafundisho itafanya kanisa lifanye nini? Lisimame. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Nataka nihubiri na watoto wa Mungu. Yesu asifiwe. Siukana haleluya. Mama anapenda fitina. Yaani anakaa katika fitina na masengenyo, hiyo ndio sehemu yake. Amekaa na mwenzake, anasengenya mume wake. Na unajua anasengenya mume wake, unajua huyu mama amechagua tu kusengenya. Anasengenya mume wake, na huyu mwenye anasengenya naye ako na tabu mingi na amwambii. Nani mpumbavu? Niangalie. Nani mpumbavu? Bwana Yesu asifiwe. So ukichagua kuwa mpumbavu, hakuna mahali tutakupeleka. Yetu ni sehemu ya kukufundisha tu, na tukimaliza kukufundisha, ingine tunaambia Mungu, shughulikia huyu mama ametaabika sana. Bado tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Na hawa kundi la kina mama wamesengenya na fitina nyumbani mwa Bwana hawafanyi kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Hadi sadaka umanye bashirio bashara bashitani sadaka ya 20 bob mwibuka. Yaani hauwezi kuchukua hata sukuma ya 100. Hapa ni soko gani iko karibu? Uende uchukue sukuma ya 100, ukuje ufunge vijiti mbili mbili, tano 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 tano, ukiuza upate faida. Ukuu umeuza 200. Ukuje na kanisani na sadaka ya shilingi 100. 20 bob. Emanye nataka ni namaliza nafundisha nikihubiri. So unajua hapo ambao unapimia Mungu shilingi 20 ndio Mungu anakupima mpaka hata huwezi Fees ya mtoto wa nursery PP2 na PP1 inakushinda. Ndio itakuwa sasa shule ya msingi, ndio itakuwa junior school. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wamama kwa chama cha Perfect Pastors, ukiona siku ya fungu la kumi wamama wameenda kwa chama, analipa chama shilingi 2,000. Lakini vile alikuja kwa kanisa, tithe alitoa 200. Lakini chama anapeleka 2,000.
Khandi bakubola pastor kora bwangu kuza mchama.
Akisikia hapa ukihubiri injili hawezi kukaa. Lakini akisikia gwaragwara, gwaragwara, wamesema wapi mahali ya msia anapeana 500. Gwaragwara yeye ndio namba.
Hapo ndio hii.
Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kanisani hawezi hata kutoa sadaka, lakini kwa gwaragwara amekimbia. Akizipata ni wapi? Chama.
Faida, faida, faida.
Pesa hizo zote zimelaaniwa tu. Ndio hizo Hagai anasema, ni Hagai anasema zimewekwa katika mifuko iliyotoboka toboka. Hata ukipata 10,000 mwisho wa hiyo chama, hakuna kitu inafanya. Maana siku unapata hivi, wanasema halo, mamani mgonjwa tunapeleka Mbale. Na wewe ndio tegemeo. Unatuma yote wapi? Mbale. Vya Mungu patia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Vya Mungu vipatiwe nani? Mungu. Ili uweze you grow. Ili uweze hata kusonga mahali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mary chose what was better. And in this government of ours kuna watu tu, kuna kampuni moja ndio inaongeanga mambo ya better. Inasema Safaricom the better option. Safaricom the better option. If you ask me today what is my better option, I will tell you Jesus my better option. Bado tu. Bwana asifiwe. Hebu sema na sauti, Jesus my better option. I want a louder one. Jesus my better option.
Jesus my better option.
Unapochagua Yesu mambo yote yako shwari. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno la Mungu halitaondoka katika moyo wako. I want to believe even as I'm preaching, hata kama huandiki, kuna kitu kinaandikwa kwa kibao cha moyo wako ambacho mwanadamu hatafanya nini? Hatakitoa. Praise the living God. So huo ndio utamu wa kukaa miguuni pa Yesu. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. The word of God will give you peace and prosperity. Mary alipokaa miguuni pa Yesu alipata tu amani. Tunakosa kupata amani kanisani kwa sababu tumekuwa wamama wa kelele. Alafu tukikuwa wamama wa kelele, wazee wanatuunga, wanaingia ndani yetu pia wanapigia ndani kelele.
Kandi bandu basatsa.
Hey, yushiri kubira kwa mlyango wa mama Perpetua. Papa Perpetua ni unakaa unasikiza nini? Like hiyo ni sauti ya Baba Perpetua. Sio ni sauti ya Baba Perpetua. Na unaingia unasema hodi kwa hii nyumba. Alafu wote wananyama. Bwana asifiwe. Lakini aliyekuwa anapiga kelele alikuwa baba nani? Leo baba nani? Bwana asifiwe. Anapigia mama kelele mpaka mama anashindwa, mimi ndio mke ama mimi ndio mume?
Andasha.
Sababu hata ieleweki. Praise the living God. Wababa waliumbwa kunyamaza na kukuwa na maneno kidogo kidogo, because they are the authority. When you are in authority, you don't make loud noise. You don't even make noise. Me, I had a father ule angeingia kwa nyumba, unajua Mjaluo original, si ndio? Akiingia kwa nyumba na longi yake imepaswa mstari imelala hivi, unasikia tu. Akiingia na mama bwana, ndio unaangilenge Joseph. Bwana asifiwe. Yaani anaitika na ni picha tu inafanya nini? Inapigwa. Kwa sababu sisi zamani no authority. Praise the living God. Wacha kukuingia kwa nyumba alafu Bibi yako ama unaambia mama watoto, yaani haujasikia presence yangu. So what? Bwana asifiwe. Ukiwa na mamlaka, unapoingia ndani, wenye wako nyumbani wanajua mamlaka inafanya nini? Imeingia. Kwa mama ungekuwa umepiga makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua tu mwenye mamlaka amefanya nini? Ameingia. So ukikaa miguuni pa Bwana unapata amani. Amani haipatikani mahali pengine. Mama, amani haipatikani kwa mganga. Amani haipatikani kwa mchawi. Amani haipatikani kwa milango ya waombezi. Mjiulize kwa nini wanaitwa waombezi? Wanaomba tu. Na unajua these people are very diplomatic. My dear sister, kama uko hapa uache. Amekaa siku mbili tatu hajakula kuku, ukienda kwake anakuambia hii shida yako lazima ulete ile kuku yenye haina hapa manyoya. Wewe na pesa yako unateseka, unaenda hii kibanda, kuku zote zina manyoya. Kuku zote zina
Hallelujah.
mwanamke mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Yesu wetu ainuliwe. Amani inapatikana unapokaa miguuni pa Yesu, sio kwa waganga. Mganga tena ni mwingine atakwambia unaenda. Sisi kama maboma zetu za Wajaluo, ukiingia nyumba kubwa zinaangalia hivi, hii mkono kijana mkubwa, si ndio? Hii mkono kijana wa pili, wa pili. Ukitoka huko kwa boma unaingia kwa boma unajua tu. Sasa mtu anakuambia unaona hii mkono hii ya right, huyo amejenga hapa ndio anakumaliza, na huyu ni mtoto wako. Tutoke kwa upumbavu. Praise the living God. Hizi pesa tuwapelekea waganga, tulete nyumbani kwa mganga wa waganga. Ibuka haleluya. Praise the living God. Tulete pesa kwa mganga wa waganga
Hallelujah.
ambaye anatatua shida zetu. Nimekaa kwa huduma hii, I've never regretted my life.
Amen. Hallelujah.
Sijajutia kukua ndani ya Yesu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, unapoacha Yesu na kwenda kwa shughuli zingine, you miss the blessings. You miss the blessings. Yule ako karibu na Yesu hata saa hii, si tuko hapa kwa mkesha. Kama Kristo ameshuka hapa saa hii anataka kubariki watu. Wale wamelala kwa mablanketi wanabarikiwa. Bwana asifiwe. Wale wako kwa nyumba yao wanabarikiwa. So yule ako kwa miguu ya Yesu ndio anapata hiyo nini? Baraka.
Amen.
When you walk away, you miss the blessings. Bwana Yesu asifiwe. Na when you miss the blessings, utaanza kulalamika jinsi Martha alivyolalamika. Na hii inatendeka sana katika makanisa yetu. Oh, nimekaa hapa for 20 years. Oh, sijabarikiwa. Naona tu huyu amekuja mgeni, ana drive gari, huyu anakuja mgeni amenunua shamba, huyu nimeona amenunua nyumba. Na wananunua tu ndani ya hii kanisa ya Power. Why? Because they know the secret ya kukaa miguuni pa Yesu. Walichagua kitu kilicho bora. Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kulalamika, you know matokeo ya kulalamika. Stress inakukula, pressure inapanda, pressure ikiongezeka na stress, stroke inakuchapa. Stroke inapokuchapa bado utakuja hata kwa kanisa. Unakaa kwa mlango. Sema nimekataa stress. Kuanzia leo nakataa stress. Nitakaa miguuni pa Yesu. Yesu ainuliwe. Nikawa najiuliza, what really takes away, the presence of God from us. Ni nini kinachotutoa sisi kwa uwepo wa Mungu? Nikapata number 1 ni simu. Sisi wote tuko na simu. Number 1 ni nini? Simu. Inatutoa kwa uwepo wa nani? Wa Mungu. Mchungaji ako kwa madhabahu anahubiri, mtu hapo anachat. Anachat, ako kwa kanisa, ako busy, anafanya nini? Anachat. Na mwingine pia hata anachat, mwingine hata anawatch pornography.
Na kwa nyumbani mwa Bwana. Yes, I'm telling you what is happening. Praise the living God. Lakini hapo nyumbani mwa Bwana. So wewe unaona tu unashangaa amekuwa mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Praise the living God. Let us use even our phones to preach the gospel. Bwana asifiwe. Tutumie simu zetu kwa njia nzuri. Jambo lingine, we have schedules. Schedules or schedules, whatever language you may use. Schedules, you know? Schedules. Tuko na ratiba mingi katika maisha yetu ambayo inatutoa kwa uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise the living God. Unapata ya kwamba Jumapili ikifika unaenda chama. Jumapili ile ingine ikifika unaenda kutembelea dada yako. Jumapili ile ingine ikifika, yaani wewe zako ziko tu na ratiba za kwenda na kwenda na kwenda. Alafu unakuja Jumapili. Jumapili yenye hainanga kazi sana ni gani? Ya Shemasi. Ya Shemasi ndio unasema usingila mbageni no. Yesu ainuliwe. Huyu mama wilaya alimtoa wapi? Bwana asifiwe. So unakuja siku yenye hakuna kazi. Watu watenda kazi wameshatenda kazi, wewe unaingia siku hakuna nini? Kazi. Ibukana, haleluya. Praise the living God. Jambo lingine ni yaani umekuwa na too much responsibilities. Too much. Umejiwekea mambo mengi kabisa katika maisha yako, mpaka ingine hata tukiangalia tunashindwa hii ni gani? Yaani umezaa watoto, umelea. Niko kwa mkutano ya kina mama, si ndio? Na wazee wakiwa msikize hii yenye nataka kusema na muende mkifika nyumbani mkosoe. Bwana asifiwe. Umezaa watoto, umeng'ang'ana, umesomesha, umelea. Ukishamaliza kulea, wao wanazaa wajukuu wanakuletea. Wanakusukumia wajukuu. So wewe umejiwekea mpaka responsibilities za kulea wajukuu, mpaka unasema nziza mkanisa dawe abizukuru babe mba. Yaani kali usitaka abizukuru kunyasa. Nandekerewa abizukuru babe mba. To an extent wabukura umechukua hao wajukuu tena umeweka kwa kitanda. Excuse me. Nafasi ya watoto iliisha wakati ulimaliza last born. Mtu alisikii. Nafasi ya hao watoto kwa nyumba iliisha wakati ulizaa last born. Bwana asifiwe. Hicho kitanda imebaki ya watu wangapi? Kuna mtu hajasikia. Hicho kitanda kilibaki cha watu wangapi? Bwana asifiwe. Wajukuu wa kutembelea mchana jioni, waenda kwao. They have their parents. Kazi yenye wao ulifanya waende wafanye nini? Wafanye. Unapolea wanafanya bidii tena kupata mwingine tena wa kusukumia. Hata huwezi pata sadaka ulete kanisani. Umemuuliliza hapa kwani. This is dangerous. Huyu mama hawatamleta tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa waende washughulikiwe na wazazi wao. Tuko mambo, chagua kilicho bora. Tusiende out of topic. Bwana asifiwe. Mimi sahi wangu ni wakubwa. Nimeanza kuwapatia ultimatum. Nawaambia nyinyi, nimemalizana na nyinyi. Ukipokea nafasi yangu ni ya mpaka handonyo kusera munjira inde ndai. Paka paka mzana nywa. Obono kusera no bambera I don't know. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ibukana, haleluya. Jambo lingine ambalo limetoka kwa uwepo wa Bwana, even ministry. Are we together? Wamama bado tuko kanisani, wazee tuko, wake wenu wasiwe too much of, yani wanajiita holier than thou. It is only Christ ambaye alikuwa mtakatifu wa watakatifu. As we are striving day in and out. Marika nikarula uwoibitaji. Mimi naenda matanga. Unajua huyu anakuanga rafiki yangu sana. Luka luka numu toka muru na ingo kandi kanyole ulienda.
But urera kudira kulist. You are going home. Mutita kukaluka ushiringo uraka nikayukola na usisahau kuniweka kwa list. Nitapeleka hata hii. Don't be mama mtakatifu too much. Even ministry can take you out of uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kesha, leo tuko Power Friday, tunakesha. Ule kumzaa uli munzu. Kesho uko Hills, unakesha. Ule kumzaa uli munzu. Uko bypass, unakesha. Ule kumzaa uli munzu. Penuel, unakesha. Ule kumzaa uli munzu. Usakuliwe wewe unakulinda mshindu baya. Unaweka mzee kwa majaribu. Na hata kama unakesha, lazima ujue Mungu anasema nini. Usana majulinda ura Nyasaye aboleshina. What is God speaking? Yesu ainuliwe. Lazima usikie Mungu anasema nini. Yesu ainuliwe. Lazima tujue kuchagua kitu kilicho bora. Kanisa, bado tuko pamoja. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu, si ndio? Lakini tuwe na nini? Hekima. Bwana asifiwe. Kukhali afadhali abe msakhulu utsitsa kesha. Lakini wote atakesha every Friday. Na karibuni yako aluswa mpaka anaachia mume wake mtoto mdogo wa 9 months. Ati sasa wewe dadi, wewe ngoja tu huyu mtoto, unajua mimi nikifika huko mimi ndio huwa na peleka mkutano juu, mimi ndio praise na pelekanga mkutano juu. Nani alikwambia ukikosa hiyo mkutano, mkutano haitaenda juu? Mkutano itapanda tena sana. Hata saa zingine ni wewe unafunga mkutano sababu umeacha mzee akipiga nduru. Yesu wetu ainuliwe. Yesu wetu ainuliwe. Praise the living God. Na yawa. Sijui vile nitasema. Unajua kuna wakati mwingine unapo nuwaite ng'ombe, there are some things I cannot say in Kiswahili very well, my sister. Nuwaite ng'ombe bula ino. Ayikure no. Shibere shikhola ndi. Na shibere shakherera ule ing'ombe. Mundu shalechenda musha. Haleluya. Haleluya. Chagua kitu kilicho bora. Na lazima tujazwe na hekima ya hali ya juu. Bwana asifiwe. Because haya mambo yote yakitaka, kanisa ikitaka kuwa nzuri, mpaka ianzie huko nyumba. Bwana asifiwe. Yesu hakukemea Martha kwa uchungu, lakini anamuita Martha, anamrudisha kwake kwa njia ya upole. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia haya mambo unahangaikia yataisha, lakini kile huyu amechagua hakitaisha moyoni mwake. Kwa mkesha huu Yesu anakuita kwa jina lako. Yesu anakuita kwa jina lako. Yesu anakuita kwa jina lako. Labda wamekupaka matope, Yesu anasema imetosha, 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 imetosha. Labda walisema huyu hana kitu, Yesu anasema imetosha, imetosha, imetosha. Majina ulipewa mabaya, Yesu anasema imetosha. Anatupanguza matope. Nikauliza mahali kama mvua imenyesha hivi na umechukua noti ya 200 umekanyagia kwa matope huko, umekanyaga, wakati utaitoa uweke kwa jua ikiwaka, ikikauka, ukitoa hiyo matope, hiyo noti inasoma nini?
Ilikuwa 200. Inasoma hii. Nataka nisikie na sauti. Inasoma nini? Be yourself. Wacha wenye kuongea wafanye nini? Waongee. Yesu wetu ainuliwe. Wakisema unaringa sababu unatoa, ndio kesho ongeza. Kama ulikuwa unatoa 500, toa 1000. Kama ulikuwa unatoa 200, ongeza 200. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanasema kanasema kizungu sana, ndio ongeza kizungu. Sababu mzazi alikupeleka wapi? Shule. Bwana asifiwe. Praise the living God. Ibuka na haleluya. Mtu asikutishe sababu hakupatii pumzi. Hakupatii nini? Kama unavanga kanguo kako vizuri, vaa vizuri sana. Bora tu ujue kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Mwanadamu angekuwa anaweza kukupatia pumzi, angekuwa anatoa tu kwa mtu, anaweka kwa huyu hapa, anaweka, yani anaweka kwa wale anafanya nini? Anapenda. Lakini Kristo anatupenda wote. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Kuna mtu anaitwa Ayubu, si ndio? Ayubu ukisoma Job chapter 2 verse 9 to 10 utaona vile Ayubu anafanya mambo ya uchaguzi. Anachagua kitu kimoja ambacho ni kizuri. Bwana asifiwe. Mke wa Ayubu. Ayubu amekuwa na vitu, you know the story of Job. Ayubu amekuwa na vitu vimefanya nini? Vimeisha. Lakini vile hivi vitu vimeisha, the last person Ayubu alifikiria ya kwamba hawezi kumdhulumu ni mke wake. Lakini mke anamwambia, you know what Job? Curse your God and die. Kwa hivyo wazee mkae hapa mkiwa soba. Wazee tuko kwa kanisa. Wazee tuko, inua mkono, inulie Yesu mkono. Ujue mke anaweza kukuacha mpaka ukae so. Ndio sababu Biblia inasema kaa naye na akili. Haisemi kwa hekima. Am I right, Pastor? Haisemi kaa naye kwa akili, kwa hekima. Inasema kaa naye kwa akili. Huyu ni mtu hatari. Wewe unacheza na mtu alizungumza na serpent akamwambia kula tu. Bwana cheza na huyu mtu. Pai kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia Ayubu, curse your God and die. Lakini Ayubu, napenda mahali Ayubu anasema. Ayubu anamwambia, I don't know kama mtu angekuwa amefika hapa haraka angekuwa amesoma tayari. Ayubu anamwambia, you talk like a foolish woman. That is what the Bible says, Pastor Janet. You talk like a foolish woman. Na anamuuliza, kwani wewe ulikuwa unataka tupate tu vitu vizuri peke yake kwa Mungu? Which means Ayubu Job has chosen one thing, to remain faithful to God. Wangapi tuta remain faithful kwa Mungu? Inua mkono wako watoto wa Mungu. Wangapi wata remain faithful kwa Mungu? Hata mambo yanapokuwa magumu, endelea kuwa mwaminifu. Hata magonjwa yakiwa, endelea kuwa mwaminifu. Hata mtu anakusumbua, endelea kuwa mwaminifu. Hata mume anakutesa, endelea kuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Praise the living God. Ayubu anaendelea kuwa mwaminifu. You look at the end. Pastors will help me at the end. Because at the end, wakati Mungu anakuja akirejeshea Ayubu vitu vyake vyote, story ya huyu mwanamke sijajua mahali imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ibukana, hallelujah. Praise the living God. Even at the worst moment, endelea kuwa mwaminifu. Wakati things are not working, akina mama wakati mwingine things are not even working in the assembly, endelea kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Job lost everything. Akarudi back to zero. But wakati aliendelea kuwa mwaminifu, Mungu anamrejeshea vitu vyote.
Ambia mwenzako, chagua kilicho bora. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. You know these insults ambayo this woman is insulting Job, we get them even in church. Even some of the leaders will insult you. Sababu tu labda siku moja alisema leta unga mfuko mbili, ukaleta moja, akaanza kutupa maneno. Na labda siku hiyo haukupata hiyo mfuko mbili.
Hallelujah.
Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Na unajua Wafaransa ni watu wazuri. Wanasema huyu hanaki na mbole kiniki. Bwana asifiwe. So you know, ninapenda Job because even all these efforts, when the wife is insulting Job, Job doesn't give up.
Hallelujah.
Amen, amen. Bwana asifiwe. So mama, don't give up in the house of God. Hata huyo mume anakusumbua, don't give up. Huyo mke anakusumbua ndugu yangu, don't give up. Because there is God in heaven who is going to answer your prayers. Yupo Mungu mbinguni ambaye anasikia na anajibu maombi. Ibuka haleluya. Praise the living God. Yesu ainuliwe. So unajua Job anarudishiwa vitu vyote. Unajua mimi huwa saa zingine nimekuwa mama wilaya for 11 years. Wakati mwingine mimi huhurumia saa zingine mama directors. Director saa zingine ameenda kwa kanisa, amepangilia kazi, amesema unajua nini, wacha tulete chakula nyumbani mwa Bwana. Alafu unapata mtu kanisa yote ijaleta chakula, lakini kuna mmoja alikumbuka kuleta tishu kubwa, ile roll kubwa. Alafu director labda saa zingine hana pesa vile anafanya. Director anasema mwiwazi kuna orange, na mwiwazi kwa sababu aliitwa, yeye hakuitiwa chakula, chakula ni matokeo. Kwa sababu aliitwa, mchungaji anachukua tishu polepole anasema niko kambele somwene, niko kambele somwene, subira uYesu mwene, niko kambele. Because umempatia tishu na hakuna chakula na okuibira. Alikula nini? Na tishu ni roho kubwa.
Hallelujah.
Amekula nini huyu mchungaji? Na roli ya tishu ndio kubwa.
Hapo kuchunga.
Ni ombi langu, even when things are not working in church, may God raise even one person who can do the work of God in that church. May God raise one person afanye kazi hiyo katika hilo kanisa. Sema inawezekana. Mama yangu wakati mwingine watu walikuwa wanakosa kutoa chakula na yeye hata hakuwa mama director. Yeye alikuwa tu treasurer wa assembly. Na unajua nyumbani wanapenda wamama wazee wakuwe treasurer sababu hawatakula hizo pesa. Bana baba yeye vindu no. Bwana asifiwe. Ukiona mama yako ni treasurer ujue tu sababu ni hiyo. Sababu huyu ira vindu hajatili ibukana. Bwana asifiwe. So katika hali hiyo mama wamekosa kuleta, anaambia mchungaji wenye ulonde iwanje. Shamani bana bale. Yachasa matuma, abukule matuma ligunia atoko pikipiki. Abukule salad asundulemo, abukule sukari apake areho, abukule shina. You know this pastor anaenda nyumbani na chakula hata kuliko ile angetoa wapi? Here we are. Here we are. Here we are. The fruit of our parents. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine fanya tu sababu unajengea watoto wako maisha mazuri. When mama was doing that, she never knew I'll be a pastor. Hakujua. Today she's so happy because anasema kazi ya ndola ya kusamba mfana mtirichi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya ndola ya Nyasaye ya kusamba no. Praise the living God. Yesu ainuliwe. Tunapofanya kazi tufanye kwa moyo. I know even at this moment I'm speaking to somebody who is challenged in this church. Kuna mtu anapitia magumu. Kuna mtu anapitia changamoto. Ninazungumza nikijua kuna mtu anapitia changamoto. Hata mwingine amesema wacha tu niende mkesha. Nikitoka katika hiyo mkesha, niende nikope transport, hata nipake vitu niende nyumbani. Natangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mateso ambayo umepitia yanaisha, mateso ambayo umepitia Kristo anamaliza.
Unachukuliwa, wewe unabaki. Kesho unaamka, mnaenda na wenzako, wanachukuliwa, wewe unabaki. Kesho mnaenda, wanachukuliwa, wewe unabaki. Ni kwa sababu labda mtu hata amekusukumia bad spirit of rejection, ya kwamba ukae tu sura mbaya. Mtu akikuja anaona wewe ni sura mbaya. Nasema ya kwamba hiyo sura mbaya Yesu anatoa, Yesu anatoa, Yesu anatoa. Mateso hata ya watoto Yesu anatoa. Kupata kazi kwa watoto wako Yesu anatoa. Yesu analeta kazi katika jina la Yesu Kristo. Kaa tu miguuni pa Yesu. Kaa tu miguuni pa Praise the living God. Yesu ainuliwe. Ninapenda mtu anaitwa Daudi. Ukienda katika Psalm 27:4, Daudi anasema, nimeomba neno moja tu kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo lifanya, kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. I love that statement. Siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe. Kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nikawa najiuliza, why did David alichagua neno hilo kwa nini? Sababu alichagua kukaa nyumbani mwa Bwana. Nikajiuliza kwa sababu gani? Nikapata katika First Samuel chapter, ukianza chapter 18 na uende mpaka chapter 24, inakupatia vile David was anointed akiwa chini ya Saul. So anakuwa anointed to be the next king. Lakini kwa sababu Saul hakutaka David akuwe king, anakuwa na chuki na moyo mbaya wa wivu. Bado tuko hapa kanisani? Yes. You know, I'm speaking about men of God. Saul is a man of God. David is a man of God. So which means even men of God, kumbe wengine ndani yetu tuko tu na roho chafu. Bwana asifiwe. Yaani mtu anasema praise the living God. Indele yai izile mwanzilishi yimkana indele yai. Mundu anuliza kudai. Indele yai. Mundu akora nini? Remember ninakuambia ni kwa sababu gani David anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku za maisha yangu yote. Ni kwa sababu Saul anaona tu hii. Yaani Saul ni mama director, no? Indele yai. Mpaka bantu bakukulira indele ya na wamanyambo. Kandi banyala kumona muntu nibabolasa indele ya nube nabo. Yaani wanakusengenya na uko na wa Bwana asifiwe. Praise the living God. So you know Saul alikuwa na chuki na wivu. Lakini mpaka anafanya Daudi anakimbia, Daudi anaenda analala ndani ya mapango, Daudi anakimbia in foreign lands. Yaani David akawa alikuwa tu na hali ya hatari. Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wasomi wazuri wanajua Sauli hata alijaribu kuua David mara kadhaa, lakini hakufaulu because this was anointed man of God. Yesu ainuliwe. Si madirekta wengine hata wanamaliza wengine tu na roho chafu, hata sio atipanga, sio hata sumu. Yaani mtu msichana amekuja tu anaanza kuimba vizuri, so tunataka tuchochee hii kipawa ndio huyu msichana tupate mtu kanisani ya kuimba. Sasa mama director hawezi kuimba vizuri.
Hallelujah.
Yaani kwa sababu anajua huyu msichana Mungu anafanya nini? Anamuinua. Kesho watasema tunataka nani? Huyu aimbe. Bwana asifiwe. Kama huyu ni Beatrice Babola, lero Beatrice Nyasaye wako ndina warulimo. Kanimba le lwimbo lukimiramba. Na Nyasaye ulemza kakana khati khakhola khutsa ndi na lwimbo lutsia. Na lwimbo lutsia. Na lwimbo lukhola ndi. Alibukana lipolokha no. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mungu atusaidie tusiwe na roho ya chuki, tusiwe na roho ya wivu. Mungu anapoinua vipawa makanisani, vipawa vitumike. Praise the living God. Bwana asifiwe. Chuki imefanya hata roho hawezi kunena kwa mkutano. Wakati nilikuwa mtoto mdogo, I used to go to Mungago PAG. Wakati nilikuwa msichana mdogo, you know, siku hizi tuko na neema, si ndio?
Ulikuwa ukiingia ngawi ilikuwa na mlango kama hii ingine pale, tulikuwa tunaingilia. Hakuna siku tuliingilia hii. Hakuna. Hii ilikuwa inawaka moto. Na hata ukiingilia ile, kama ulikuwa umefanya tu kitu mbaya, roho inaanza kulipuka. Kanisa, yani hata hakuna kitu, lakini roho inalipuka. Roho ananena na atanena yale umefanya yote. Bwana asifiwe. Lakini sasa mundu ahulule mwana munda yitsi muno khane praise. My God is double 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 double. My God is double double is double double. Hai ukana lihanda ndatana my God is double double. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So Mungu atusaidie tuweze kukuza wengine. Bwana asifiwe. Tusiwe na tumbo ambazo zinawaka moto. Na unajua problem moja ni hii. Ukibarikiwa ununue hata gari, ameingia wapi? Ni Illuminati. Si ndio? Si kwa pia kitu tunajua tu mtu akinunua gari, saa hii ndio wameanza kubadilika kidogo. Lakini hata kama umefanya tu biashara yako 1 + 2 umepata gari, huyu ameingia ni Illuminati. Alafu usifanye makosa hiyo gari umenunua na siku ya pili jaribu kufanya accident. Yaani haikufanya lakini ilijaribu. Watakusema mpaka utashangaa. Hao ni wapi? Ukiwa masikini anaki na boreki. Ukinenepa kama mimi, huyo ako kwa do. Ukikonda amekanyaga wa Sikie chini tamu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So mimi na saa zingine ninajiangalia nasema hapana, tutafanya nini? Sisi ni kukaa miguuni pa Bwana. And that is why David anasema jambo moja nalitaka ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Anachagua na hasemi tu kukaa, anasema siku zote za maisha yangu. Praise the living God. How I pray. Unajua kwanza kama ni Daudi, Daudi ndio aliface hata betrayal mbaya because anapata betrayal hata kwa mtoto wake mwenyewe anaitwa Absalom. Anapata upingamizi kwa mtoto wake anaitwa Absalom. Wewe umepata tu pingamizi kwa mama tuo. Mama tuo yani yakuigera kuza kuindebe. Kani yakukura da, yakuigera kuza. Nziri gani siri ndabalekera. Gani siri ndabalekera. Ndabona mama tuo bwana uichele na uniangalie vizuri vizuri. Mimi niko tu hapa. Ndio mama tuo akikuja pia akuje na nguvu nzuri. Bwana asifiwe. Praise the living God. Na hata competition mzuri ni ile mnaenda watu wawili wawili. Ukienda peke yako you win. You are not a winner. Hello? Competition unaenda peke yako you are not a winner. Ile mmeenda wawili watatu ukapita ndio you are a winner. Praise the living God. Ati ndabalekera inde. Inze inde kainde bemba. Tunasikia vizuri kweli? Mama director kubeba mkono. Kama uko inua mkono, mama director inua mkono. Amen kwa wale wameinua mkono. Simama nganga lifanya kazi ya Mungu. Na wewe kama ni mama director na huwezi kufanya kazi ya Mungu, peana size. Hapo wamenyamaza. Wewe ni mama director na huwezi kufanya kazi ya Mungu, peana nini? Size. Because if you are a mama director na unaleta sadaka ya 50, na umsanji na arereshi. Kola ku amen. Umanya he kusoma evangeli mwana wetu. Kaini na wikuba. Nabe ko kandu ko kalo iwene. You are a leader. Na unaleta sadaka kwa madhabahu shilingi ngapi? 50. Kitu ambacho mimi husikia vibaya ni kwamba your budget of breakfast is 200, 300 shillings. But when you come to the house of God, unafinya, alafu unasema Biblia inasema kile hii mkono imeshika, hii ingine isifanye nini? Hiyo ndio injili tunadanganyana nayo. Mtu alisema hapa na narudia kusema, wakati Yesu watu wanatoa sadaka, Jesus was there. I believe he was looking at the offerings.
Ndo na ena ande nyanza kuita nindu mula mundu kumuru. Bwana asifiwe. Praise the living God. Kama bado unapenda Yesu sema amen. Wewe kama ni kiongozi and you cannot do kazi ya Mungu, pea mwingine nini? Na kuna huyu kiongozi ambaye ni mama director, anajielewa mzuri sana, anajua hana kitu, na hata waliomchagua wanajua hana kitu, but she's a very good manager and a very good organizer. Anakuja anakuambia, umane yoma mra yoma ba kumchele zikilo 5 aukoresa ndio mwani tu inawezesha mambo bushiza bushinusu ibando au makukora brai mwirwaze akusala mwirwaze akusala sana kitamafika kwa watu 5 chakula imejaa inaenda inapika hana, lakini she's an organizer. Praise the living God. Mwanamke mwenye hekima ameamua kuchagua kilicho bora. Bado tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema ni mgamba. Praise the living God. You know, David didn't give up. Hata licha ya kuwa alikuwa rejected, anakimbizwa, anakuwa hunted, anakuwa betrayed even with his own son, he didn't give up. Alijua kile amefanya nini, amechagua ni kizuri. Ndiposa anasema nikae nyumbani mwa Bwana. Amen. So let us remain faithful. Some of these people are very bad. Wanabarikiwa katika madhabahu ya PAG. When they start driving, wanasema, you know, when I go to Power, hakuna mahali nitaweka gari langu. Ndugu yangu, tukuja tengeneza parking. Bwana asifiwe. Ungana na mwingine na mwingine wawili kuja tengeneza parking. Because haya madhabahu ndio ilifanya nini? Ilikubariki. Ili na wewe uendelee kuonyesha wengine baraka ziko katika madhabahu ya nini? Ya PAG. Amen. Namaliza na mtu wa mwisho naye ni Ruth. Na nataka nikisema mambo ya Ruth mtu asilale. Amen. Hapa ndio kuna maneno matatu. Na wazee kama muko mkuwe awake. Nataka mkuwe sober msikie haya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Ruth in Ruth chapter 1 verse 16. Mahali anasema, where you go I will go. Where you live I will live. Where you die I will die. Your God will be my God. Bwana asifiwe. You know, hili linatuonyesha ya kwamba Ruth alichagua jambo lililo bora, to embrace Naomi's God. Bwana asifiwe. Jinsi alivyokumbatia Naomi ndivyo alivyokumbatia Mungu wa nani? Wa Naomi. Kwa hivyo alichagua jambo lililo bora. Bwana asifiwe. Praise the living God. In this verse tunaona Ruth akiwa loyal. Anapokuwa anaonyesha loyalty yake wakati anaambia Naomi, usinisii nifanye nini? Niende. Usinisii niende. Si kuna mwingine alikuwa hapo? Si ndio? Yeye si alikiss tu Naomi na kwenda haraka. Hao ni wale wanakuanga na mipango ya kando. Anga kwa bali munumba lakini sikanisa za PAG balimu. Hao ni wale wanakuanga na mipango ya kando. Anasema ni nonde shina kusheru. Ngulonde shina. Na khani kulonda kulamba msa. Mimi naenda tu nirudi nyuma niko na mpango yangu ya ka. Bwana asifiwe. Ukali afadhali huyu mjane akiwa na mpango ya kando afadhali yeye. Lakini kuna wengine hata wako ndani ya nyumba lakini bado wako na mpango ya. Unapata tukitoka mkesha kama huu. Wanasema unajua nataka nitoke kitu saa 9. Huyu ni yule hataki kusikia injili. Nataka nitoke saa 9, nataka niende nilale kidogo naenda kazi. Mfuate pole pole. Ameenda kwa Yohana. Praise the living God. Ameenda wapi? Na ng'ombe ya dada mbele munguishi. Oh, kumbe mnalala. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe ile iliachwa kama shida imejaa bado iko wapi? Bado tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God. So wacha tukue loyal kwa Mwenyezi Mungu, tukue loyal katika nyumba zetu, tukue loyal hata makanisani mwetu. Amen. Na jambo lingine, Ruth shows commitment. Anajitolea kwa dhati na anajitolea kutoka kwa moyo na sio ameshurutishwa. This girl chose something that was better for her. Bwana asifiwe. Tunamuona hata anaporudi Bethlehemu anaenda kuokota chakula ili alishe nani? Naomi. Wengine watasema mimi ni mjane, hata yeye ni. Bwana asifiwe. Lakini yeye anaamua kwenda she committed herself mpaka anaenda kutafuta hata chakula kuleta nyumbani ili waweze kufanya nini? Kukula. Na kutokea huko ndio Boazi anafanya nini? Anamuona. Anamuona. Sema anamuona. Vitu vya Mungu vinakuja kwa staili hiyo. Hauwezi kuvitafuta, vyenyewe vinakutafuta. Praise the living God. Yesu ainuliwe. Watoto wa Mungu, wacha tuwe committed kwa kazi ya Bwana. Tukiwa wamama, tusaidie mama wilaya kazi kwa wilaya. Tukisikia overseer kuna kazi, tufanye kazi ya wilaya. Tukisikia CD wa wilaya kuna kazi, tusaidie CD kazi. Tukiwa kwa assembly, we organize ourselves. At times you may have leaders ambao they don't know how to organize. Don't bypass them, but call them and tell them, tunaona tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kazi ya Bwana itembee vizuri vizuri. Are we still together? Inua mkono kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Na wakati unafanya hivyo, Mungu anaendelea kufanya nini? Kukubariki. Amen. Watu wajue kujituma, si ndio? Ukijua tu kujituma. You know, it is so bad ya kwamba mama director anakuja, alisema watu wapanguze kanisa, akiingia kwa kanisa bado kanisa ni chafu. Alafu mnaanza kufagia kanisa asubuhi. Wengine wanaleta vitambaa wanatandika kama mhubiri anafanya nini? Anahubiri. That is very wrong. Tuweze kujua kujituma. Akina mama bado tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kufanya nini? Kujituma ili kanisa la Bwana lifanye nini? Lisimame. Amen. Amen. And that is why unapata yule mwanamke, yule Elijah anapoenda kwa mwanamke wa Sarepta anapata nini? Chakula. Na anapopata chakula, huyu mwanamke alikuwa amejua anaenda kukufa. Anaokota tu kuni apike akufe na mwanawe, si ndio? Lakini mtumishi wa Mungu anapoingia katika nyumba hiyo, maisha ya mwanamke huyu inaendelea kwa miaka mingi. Praise the living God. Karibisha mtumishi wa Mungu, maisha yako isonge miaka mingi. Bwana asifiwe. Praise the living God. Siku hizi tuliacha maneno ya kutangaza suti. Sijui kama huku mnatangaza. Ati Bwana asifiwe. Nataka mnisaidie. Tunataka kuvalisha mchungaji wetu suit. Suit.
Kesho.
5,000 shillings is suit ama 10,000 shillings. Unasimama unatangaza kwa madhabahu. Mama director, bado tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama director, niko na karani, niko na treasurer. Watu wa nguvu. I believe ni watu wa nguvu. Niko na mama Tua, niko na karani, niko na treasurer wake. I believe ni watu wa nini? Wa nguvu. Watu sita tukose kuvalisha mchungaji. Tumevalisha mchungaji hata tukipenda pamoja na watoto. Ile tunapata tu huku ni bahasha ya kuambia mchungaji ugende bura.
Oh, better, oh, better.
Yesu asifiwe. Staili za kutangaza suti tuliacha. Mimi nikiwa mchungaji utangazia hapa nguo yangu. Siku naleta nafurahia, nasema thank you very much, nabeba napelekea mama ushago. Mama mzee mjane. Kwa sababu ulitangaza kwa watu wote. Sasa nikivaa wanasema ulaingu kwirwazi witwa fari. Ninze wagura, nono kunye kwagura. Yaani kata wewe kwa laka kubu, no kunye kwagura. Niko I don't want that one. Na hata hiyo haina blessing. Bado tunaelewa. Praise the living God. Hata wewe mtu akikupatia kitu na atangaze utafurahi. So that is what you are doing to the pastors. Praise the living God. Tutabadilika. Yesu asifiwe. Praise the living God. Jambo la mwisho ni faithfulness. Hapo kwa Ruth. Uaminifu wa kudumu. She says, where you die, I will die.
Your God will be my God. Watoto wa Mungu, wacha tuwe waaminifu nyumbani mwa Bwana. Kuna watu hawako waaminifu hata kwa kabox tu. Hata assembly ndogo yenye inatoa unga tatu, unapata director utourism kafuko kali. Assembly inatoa mfuko ngapi? Director wa tourism kafuko anoramuki. Anasema hivyo, si ndio? Ni hivyo Kimaragoli nimesema vizuri. Anoramuki. Mshahara wako beo kweli. Atuliza mkafu. You are carrying curses to your children. I repeat to say, you are carrying curses to your children. Because kuna mtu alitoa hiyo unga na hakutoa kwa raha. Alikuwa na tabu mpaka ameshika hiyo unga amesema, mchungaji anapoenda kukula hiyo ugali, aniombee Mungu hii matatizo yaishe kwa nyumba yangu, aniombee. Na wewe umebeba polepole hiyo mfuko. Kwanza ulipiki hiyo bila kujua ni hiyo. Ndio umeenda na umebeba tabu zote zenye zilikuwa zinaenda kwa mchungaji. Murehema tena nikabiri watu bana batiba kupane na kweli. Bwana asifiwe. Mwingine akiona shopping imekuja hivi anasema, hii mwezi tulifanya vizuri sana, ile ingine tutalalia. Who told you hii vitu ni yako?
Hallelujah.
Mnajua kwa nyumba ya pasta wajane wanaenda ndani. Wanasema mimi nimelala njaa na watoto wangu. Pasta akula mfuko no. A poor woman, mimi nimelala njaa. Pasta akula mfuko. Mimi huambia watu ya kwamba weka speed governor, mama, weka speed governor kwa mwili. You know when you have the speed governor, kama ulikuwa unaenda huku ikiwa wrong inakuambia ta. Nakuambia yani unajizuia. Na unaweka CCTV kamera yako. Usingoje mtu akuwekee. Mtu asiseme nguroni na huyo mukorido abundu da. Jiwekee CCTV mwenyewe. Wakati mambo ni mabaya, CCTV inakuambia ona. Hii ni mbaya. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. You know, speed governor ni neno la Mungu.
Yes.
Linakurekebisha, linakuambia hapa usiende, hapa tulia, hapa enda hivi, neno la Mungu. Bwana asifiwe. The CCTV camera acts as the Holy Spirit.
Yes.
Praise the living God.
Yes.
Ambayo iko ndani yako inakuambia hii ni sawa, hii si sawa. Amen. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, usiende. Unajua ukiwa na CCTV camera itakuambia hata kama unaenda kutembelea washirika, hakuna siku wewe shemasi utaenda kutembelea mshirika ambaye anaishi single lady peke yake. Tuko pamoja? Si tuko na single ladies kwa makanisa. Na si lazima tuwahudumie. Alafu shemasi anajua, oh, unajua nimetembelea watu wote lakini kwa Penina sijafanya nini? Sijaenda. Alafu anaenda kwa Penina saa 2 za usiku peke yake, si ndio? Akiingia anasema mbele nina endelea, majirani wakisikia ninazidi kutembea, nisaidie kuimba. Yasikie ewe Bwana unipandishe. Alafu anaomba na sauti ya juu. Akimaliza kuomba sasa sauti inaanza kudidimia, inaanza kurudi. Penina anapika ugali, shemasi anakula. Penina anapika chai, shemasi anakunywa. Sasa shemasi ameleta maneno mpaka imefika saa 4. Shemasi mkiwa sio wewe mwenye uko hapa. Inafika saa 4, shemasi anasema unajua nikipita pale bypass panakuanga na wakora, siwezi, nitauawa barabarani. Na wewe kweli unasema kweli shemasi wangu akienda atauawa barabarani. Alafu unasema watu lala hapa kwa kiti. Isi kwani nyama. Hello? Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Ruth alikuwa nacho cha mwisho cha maana sana, spiritual devotion. Because yeye kukaa na Ruth na Naomi, alikaa katika uwepo wa Mungu wa Naomi. Bwana asifiwe. Na hata ndio apendezwa kufuata Naomi, I believe alipendezwa kufuata Naomi kwa sababu ya Mungu wa nani? Wa Naomi. Bwana asifiwe. Hapo ndio nataka kumalizia, si ndio? Praise the living God. Yesu wetu ainuliwe. So nataka kusema ya kwamba alikuwa na ibada ya ukweli kwa Mungu na ndio sababu anafuata nani? Naomi. Ibada.
Ibada nzuri inaanzia nyumbani. Ibada nzuri inaanzia wapi? Bado tuko hapa kanisa. Ibada nzuri inaanzia wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe. The church has a lot of issues today because ya kina mama wamekataa kufanya ibada wapi? Nyumbani. Na unajua kila ibada iko na ratiba. Nifuate polepole. Kila ibada iko na nini? Hata wakati mnaingia kwetu kwa wapie Yesu, tunajua ukiingia ni kufungua na maombi, alafu kuna andiko la msingi, alafu kuna nyimbo, alafu kuna sermon, alafu kuna nyimbo labda la kumalizia, kuna ushuhuda mahali, si ndio? Kuna matangazo ndani yake, okay? Mtu amenisaidia. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama anakataa kufanya ibada nyumbani, na saa zingine akikubali kufanya ibada anafanya bila ratiba ambayo ni hatari. Ambia mwenzako, ibada bila ratiba ni hatari. Nataka mtu amke hapo nyuma ajue kitu nasema. Ibada bila ratiba ni hatari. Hey, it's a confused church kama ni kanisa. Bwana asifiwe. So ibada lazima ianzie wapi? Nyumbani, vile nimesema. Tuko pamoja. Huko kunaitwa faragani. Kunaitwa faragani ama sebuleni? Sebuleni ni sitting room. Faragani ndio bedroom. Bado inaanzia huko, si ndio? Kufungua maombi iko huko. Kufungua maombi ni vile unamkaribisha, si ndio? Uombi ni gunia, umeshinda tu na gunia kwa mwili, na hata uko huko faragani bado uko na gunia. Wengine sasa hivi ile baridi iko hata sasa ndio tabu. Amechukua ingine amevaa, amechukua tight ameongeza, amechukua gunia ameongeza. Hata socks na gloves kwa mikono. Ibada ikifungua, ibada ikianza lazima hizo magunia zote zikuwe haku. Bwana asifiwe. Ndio uleta makaribisho mzuri. You know, these are the things that we have learned to teach the church, and kanisa ndoa zimeharibika, alafu tunarudi kwa madhabahu kufanya nini? Kulia. Ili hali ni kitu kidogo, ulikosa ratiba. Bwana asifiwe. Huko nyuma bado tunasikia praise the living God. Alafu unaenda kwa andiko la msingi. You are reminding this person, you know, when we met, I was like a slim lady. Hata sasa hivi ukiniona nimenona hivi, sikukuwa hivi, nilikuwa na kashape mzuri. You are reminding this person because what this person wants to hear is good language. Are we together? Uko kwa andiko la nini? La msingi. Mwalimu ananiangalia straight sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaenda kwa testimonies. Ziko katika tu hiyo ibada. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mwambie huyu mtu vizuri. Unamwambia unajua unaongea lugha mzuri mzuri. Amen. Unamkumbusha unajua hii shamba ni wewe unajua kulima. Those are testimonies. Hakuna mtu amelima hii shamba. Wewe tu ndio unajua kulima. Na hii shamba ni ya. Those are testimonies. Are we together? Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu main service. Hapo ndio mambo iko mzuri. Main service kama hii yenye ninahubiri, kama hawa wachungaji hawezi kusema yes, yes, huwezi endelea kuhubiri. Main service iko na viitikio. Wamama msemi vizuri. Sema kiitikio. Yes. Main service iko na nini? Kiitikio. Are we still together? Mzee kama mama hawezi kuitikia kwa main service, tabu iko.
Usiposikia amen.
Are we still together?
Amen.
Kama kiitikio hakuna, ujue shida hii. Tafuta daktari. Daktari ni Yesu, si ndio? Bwana asifiwe. Unajua kuna watu kweli Main service kama hii anahubiri mwiwa unyala kuitsa kumatibao kuirwatse mpaka ukamure bandu bakholakho amen ta. Nibabakola khola amen sulatyeko. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Main service lazima ikuwe na nini? Viitikio. Right. Right. Me, I like when I'm preaching somebody to say yes. Bwana asifiwe. So lazima viitikio yako. Sema right. Yes. Hapo. Bwana asifiwe. Praise the living God. Ibada main sermon ikiisha na mhubiri amehubiri vizuri, nini huwa inafuata? Ibada tu imemaliza, tumeomba, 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 tumemaliza. Nini huwa inafuata? Nyimbo moto moto, si nyimbo sinyaburi, sinyaburi, sinyaburi. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika nyimbo nilisema kuna mtu anaimba nyimbo anaziachia hapa, si ndio? Na kuna mtu anapeleka wimbo anaenda awachie hapa, si ndio? Na kuna mwingine anapeleka mpaka kwa mlima. Yaani halishirukuru. Nyimbo zinapofika kwa climax, wao wenyewe sema pandisha hii gari, pandisha hii gari, pandisha, wacha ifike hapo kwa mlima. Praise the living God. Ibukana, haleluya. Ikifika asubuhi, anything you want, you will be given. Mnanyimwa sadaka sababu mmekosa ratiba. Kama hujaandika hiyo ratiba, kuja nikupatie kopi. Bwana asifiwe. Mnakosa sadaka sababu mmekosa ratiba na mmekosa ibada. Mkifanya ibada ya nyumbani, ukikuja ibada ya kanisani, libukana libohollohaza. Libukana liholashini. Urasa litendekala ya roho litendekala, ya litendekala ya roho litendekala. Na utukufu umejaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya kina mama hata ushuhuda hawana. Ubora ye. Lulima, lulimi mkono bulimi bulaisa. Kwanza ulimi kumrisa matuku kandi kumawola ndi. Hamuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hamuna nini? Ushuhuda ndio shida yenu. Sasa wanasema tu hata si kulima vizuri. Sasa kama hakuna ushuhuda wacha ifanye nini? Ikae. Viitikio hauna. Sasa nimekamata wewe uko tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikikamata vizuri weka viitikio. Umanyire viitikio ya wazee ndio inakuanga mzuri sana. Ena humazo kuli injili no. You know, women have been given extra power. Women have been given extra power. You can control your children. You can control your husband. You can control the nation. We've been given the power, but not controlling kwa njia mbaya, controlling on our knees. Bwana asifiwe. Ndio unaona jambo likiharibika, wamama wapatana watano wapige magoti, Mungu anajibu. Are we still together? We have the power. Ulimi wetu uko na nguvu ya kuomba na mambo yafanye nini? Yatendeke. Ibukana, haleluya. Mwami Yesu isomewe. Praise the living God. And that is why unaona ya kwamba mwanamume ni kichwa cha nyumba, si ndio? Alafu senses za mtu zote ziko wapi? Sense of sight kwa kichwa, si ndio? Sense of smelling, sense of hearing, sense of tasting. Senses zote ziko wapi? Kwa kichwa. Lakini ninachukua tu mwanamke kama, sijasema ni kama shingo. Yeye ni kusaidia tu huyu mwanamume. Hii hapana, hii ni mbaya. Hii hapana, hii ni mbaya.
Tusaidiane tuende huko. Huku tunaenda ni kubaya. Tuende huku. Bwana asifiwe. So see, we have the power. Because hii ikikosekana hii sasa yote itamove kweli? Hapana. Bwana asifiwe. Praise the living God. And that is why I said kanisa ikiharibika tunalia akina mama. Kanisa ikisimama tunashukuru akina mama. So we are very unique and very special. Are we together? So kuna vitu ambavyo vita demand our attention, but let us choose the only better thing and we choose wisely. Amen. Katika shughuli zote za siku tuweke Mungu mbele. Amen. Because Mary chose the right thing. I want to tell watoto wa Mungu wa Gachie, usidhanie kukaa kwa uwepo wa Mungu hautasumbuka. Changamoto ziko tu. Bwana asifiwe. Unajua mtu atatoka hapa aseme mchungaji alisema sasa zimeisha na zimeisha. Kuna zile Mungu anasuluhisha na kuna zile zitakuwa tu. Bwana asifiwe. Lakini endelea kukaa kwa uwepo wa Mungu. Because katika huduma hii ndio kuna mapigo. Unapata hata wachungaji wako na watu wanawapiga mapigo makubwa. Inafaa na sisi kama Wakristo twende kwa magoti tufanye nini? Tuwaombee. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Wakukupaka matope wataendelea. Ukiinuliwa wanaongea. Uzuri wao sehemu yao inabaki wapi? Nyuma. Wanabaki huko nyuma. Wewe Mungu amekubariki, endelea kufanyia Mungu kazi, endelea kuinuliwa, endelea kukaa kwa uwepo wa Bwana, kwa sababu umechagua kilicho bora. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Ndio mtu akasema, my desire, my desire, my desire, my desire is to serve the Lord. My desire, my desire, my desire, my desire is to serve the